Ndugu zangu, tuwajue wanaoendesha maisha yetu wa kimataifa. Ndugu zangu, kauli mbiu ya sasa ya huu ugomvi wa Iran na Marekani ni tuliomba ceasefire, yani MOU, ili turuhusu mafuta yaingie kwenye soko la dunia na sisi wa Marekani tutengeneze silaha za kutosha. Haya ni maneno yaliyosemwa na makamu wa rais wa Marekani. Kwa hiyo amekuja kuthibitisha tu ambacho tulishawahi kuambiwa na Antony Blinken. Marekani haina silaha za kutosha. Pia ugomvi huu uko sehemu mbaya kwenye shingo ya dunia. Sasa wenye akili kubwa wataniuliza swali moja kwa moja, au kama wangekuwa mbele ya Trump wangemuuliza swali hilo moja kwa moja. Je, tumerudi kwenye vita kubwa? Wanaita full scale military conflict. Tumerudi kwenye vita kubwa kabisa. Kizuri, aliulizwa hili swali na waandishi wa habari akiwa kwenye ndege yake. Alijibu hivi. Kwanza alijibu akasema tumewapiga vikali sana. Unajua Trump ana misamiati vyake vidogo lakini vina maana sana. Wametupiga, tumewapiga mara 20 zaidi. Tumewapiga kweli kweli. Alafu kwenye swala la kurudi kwenye vita kubwa kabisa akasema hajui, ila Wairani wamempigia simu, wanataka kuongea naye. They called me, they want to make a deal.
We just hit them very hard. And I say we hit them 20 to 1. Every time they hit us, we're going to hit them 20. And we did it last night. They did a little something today, but it was really retribution for last night. They hit actually 3 boats, not 2. And when they hit, we hit back much harder.
Are we returning to a full-scale military conflict, sir?
I don't know. I don't know. We'd win it very quickly. It's another way of doing it. We have many ways we can win, but we've already won militarily. They have very little. They have very little left, and they want to make a deal so badly. They called a little while ago. They want to make a deal so badly. I just don't know if they're worthy of making a deal. I don't know that they're going to honor the deal. That's the problem.
Ndugu zangu, unajua shida ya Trump, anaongea kwenye akili yake. Yaani kuna vitu vingi Trump anaongea sio vya kweli, ila anaviongelea kwenye akili yake, anatamani viwe hivyo, anajidanganya yani. Sio kweli wa Iran wamempigia simu kwamba wanataka kumake a deal. Yaani shida kubwa ya hii vita ni kwamba Iran hamuheshimu Marekani kama mkubwa. Yaani kote Marekani alikocheza aliheshimiwa kama mkubwa, lakini hapa haheshimiki kama mkubwa. Marekani anaamini kwenye hii dunia wa kumheshimu ni China na Urusi basi, lakini wote waliobaki hataki kuwaheshimu. Sasa nini kinaendelea? Usiku mashambulizi yaliendelea. Sehemu inayopigwa nilivyoielezeaga ndo hivyo hivyo, ni upande wa Hormuz. Hormuz inatakiwa iharibiwe ili Marekani aitawale. Ndicho unachoweza kukiingiza kwenye kichwa chako. Kwa nini? Ngoja nikusomee taarifa ya CENTCOM ndo utaelewa kwa nini Hormuz inapigwa sana. At the direction of the Commander-in-Chief, US Central Command forces have started conducting additional strikes against Iran to further degrade the ability to threaten freedom of navigation in the Strait of Hormuz. The United States is holding Iran accountable for recent unjustified aggression against commercial shipping and civilian crews freely navigating a vital international water. Kuna neno liko hapo CENTCOM wameliweka degrade, kuharibu miundombinu yote ya Hormuz. Unajua, tengeneza picha hii kwenye akili yako. Marekani ingekuwa anapigana na taifa lisilokuwa na uwezo wa kiteknolojia, ungekuta ameshaishinda hii vita siku nyingi sana. Na huko nyuma Wamarekani wameshawahi kusema kwamba kila wakiharibu Hormuz, baada ya muda wa Iran wanatengeneza. Umeona? Kwa hiyo picha ipate hii picha kwamba kama Iran isingekuwa taifa lenye teknolojia, ungekuta siku nyingi Marekani ameshaingiza demokrasia, ameshaua viongozi wote, amewaingiza chawa wake. Sijui ballistic missile program ameshaharibu, kila kitu kimeshaharibiwa. Sasa mfumo wa maisha wa Iran, waelimishe raia wako wamiliki nchi yao. Kwenye demokrasia wapumbaze raia wako ili nchi imilikiwe na kina demokrasia na ubepari katika jina la uwekezaji. Tutaongea kwa mifano ndugu zanguni, kwa sababu hawa ndio wanaoendesha maisha yetu. Kwa lazima tujifunze wanatumia methodi gani. Kwa hiyo Hii sehemu inayopigwa ni kuwekea kwenye picha maeneo yaliyopigwa ndio hii hayo yaliyoainishwa hapo, ndio sehemu inayoshambuliwa kwa kasi, yani iharibiwe kweli kweli. Na Trump kwenye kauli yake kuna vimisamiati anavitumia akiamini kwamba nguvu tuliyotumia tunakuwa tumeshaharibu kila kitu. Yaani kuna kitu Trump anajiaminisha kwa hivi vimisamiati vyake, we hit them 23 times harder, yani tumewapiga mara 20 zaidi. Yani kuna vimisamiati mimi navielewa sana, lakini baadaye anapagawa, jamaa wanarudije, wanakuaje na nguvu ya kujiregroup? Sasa kuna miundombinu wa Irani wa Marekani wameiharibu. Hii ni miundombinu ya kijamii, daraja la train. Hii imeenda mbali zaidi. Hebu ngoja nikusomee taarifa ya CNN. US and Iran trade strikes for second day after Trump said ceasefire is over. Earlier, the IRGC said the US struck a railway bridge in Akwala, an area northeast of Tehran, according to the semi-official Tasnim news agency. Video from Iran media geolocated by CNN shows a damaged railway bridge close Akwala. CNN has reached out to US Central Command for comments on the bridge. Hapa daraja limepigwa. Ni kitu gani unachokitengeneza kwenye kichwa chako? Trump anatafuna miundombinu ya Irani sasa. Yaani Trump anachokipigana sasa hivi Trump ni kutengeneza hasara kwenye nchi ya Iran. Yaani narudi kwenye maneno ya Netanyahu. Unajua hawa watu wa, yani unajua jamaa wana zile itikadi za kijambazi eh? Yaani nikishindwa kuichukua hiyo mali yako na iharibu. Hebu tutengeneze hiyo picha kwenye vichwa vyetu. Jamaa anaharibu miundombinu. Tukirudi nyuma zaidi, Pete Hegseth alituambiaje? Lazima tuunganishe sentensi zao. We negotiate with bombs. Bana, tunataka hivi, utaki tunakupiga. Hapo ni maelewano, ni ujambazi? Ndugu zangu, dunia ina safari. Kujitoa kwenye hii mikono ya hivi vikundi vya majambazi. Dunia ina safari. Tumuombe Mungu. Wale mnaosali, maombi yenu muendelee kumlilia Mungu ili hao majambazi wakipotea wapotee kweli kweli. Yaani ndilo ombi tunaloliomba. Trump akaongezea kwenye mtandao wake wa kijamii, this is in retribution for yesterday's bombing of ships by Iran. If it happens again, it will get much worse. Yeah, haijaisha mpaka iishe. Mimi nilijua hili kwa sababu hakunaga superpower anayekubali kushindwa kwa kusaini makaratasi. Hichi nimeshakisema sana. Kwa kinachoendelea, Trump hajakubali kwamba amepoteza kweli. Kuna maswali unaweza ukaniuliza, lakini hii vita si ilikuwa kwamba Iran hata miliki nuclear? Yes, Iran hata miliki nuclear. Sasa hivi tumehamia kwenye Hormuz. Hormuz ndio nuclear ya manyuklia. Wenyewe wameshajua kwamba Hormuz ni nuclear ya manyuklia. Iran amejibu kwa kushambulia Bahrain, Kuwait na Qatar. Ukubwa wa madhara ambayo hizo nchi zimefanyiwa hatujapata. Sijapata yani ile, unajua hao wenzetu hata tangia vita ianze madhara wanaficha. Lakini Wairani wako wazi kusema madhara wanayopata. Hata CENTCOM akija atakwambia tumemtengenezea hasara hii na hii. Kwa hiyo madhara kwa Iran tunayo, madhara kwa upande wa Qatar, Bahrain, Kuwait huko wameshambuliwa, lakini kiasi cha madhara walichokipata kwa uhalisia hatuna. Lakini mimi ninachoweza kusema ni sifa kubwa ya superpower ni anapotea kwa aina mbili: umshinde kivita au umshinde kistrategic, kimkakati, kwamba kadri akiendelea kupigana ndipo atakapoendelea kupata hasara zaidi, kitu ambacho ndicho Iran amepanga kumfanyia Marekani. Iran kijeshi hatapigana na Marekani, hana huo muda. Marekani kuingiza wanajeshi ni ngumu. Marekani atawekeza kwenye kutengeneza hasara, ndicho Marekani atakachokiwekeza, ndio lengo lao. Hata Trump ameshaongea, tuharibu madaraja, tuharibu miundombinu yote, tengeneze hasara ambayo itawagharimu fedha nyingi. Netanyahu ameshakiri kwamba ametengeneza hasara ya matrilioni na matrilioni, niliripoti. Kwa hiyo kama demokrasia imeshindwa, inabidi tutengeneze hasara. Kwa hiyo hichi kipande cha Hormuz kinaharibiwa kweli kweli. Lengo ni Irani ashindwe kuimiliki hii sehemu kwa miundombinu ya kijeshi. Hilo ndio lengo ambalo Wamarekani wamejiapiza, kwamba wanajua wameharibu. Baada ya siku kadhaa Iran atarekebisha, watakuja wataharibu. Sasa sijui itaenda hivi mpaka lini. Haijaisha mpaka iishe. Dunia iko kwenye mabadiliko. Waliojiaminisha dunia ni ya kwao, hawataki kuiachia. Marekani anaishi wapi? Amevuka maili ngapi? Anakuja kuipigania Hormuz. Kuna vitu vingine, yani kwa logic ndogo ya mtoto mdogo, hata ukimuuliza inabidi akuulize, kwani Marekani kwake ni wapi? Huku anafanya nini? Waliojiaminisha dunia ni yao. Tuna safari mpaka waje wafike sehemu waseme waheshimu mipaka ya wengine. Tuna safari. Na hawa watu waliwekeza. Angalia vita kubwa ambazo Marekani amepiga. Yani kwa mfano Marekani hapa anapigana na super power. Hili ni taifa ambalo lina itikadi tofauti kabisa na za Kimarekani. Kwa nini Marekani haiwezi kupigana na nchi za Kiafrika? Kwa sababu nchi za Kiafrika zimepumbazwa. Nchi za Ulaya zimepumbazwa, nchi za Amerika Kusini zimepumbazwa, hazina teknolojia, zimekaa pale, demokrasia inafanya kazi. Iran demokrasia haikuingia, China demokrasia haikuingia, North Korea demokrasia haikuingia, Urusi demokrasia haikuingia. Wasio na demokrasia wana nini? Wana teknolojia, wamemiliki nchi zao. Watanzania tukumbushane dunia inakoelekea. Mimi ni mojawapo ya ile generation iliyodanganywa. Mimi nimeanza kudanganywa la saba pale. Mwalimu wangu wa science aliniambia faulu science uende Marekani. Sio faulu science umiliki mazingira yako ya pale Moshi, ulime, uvune, ukauze. Faulu science uende New York. Mwalimu wangu wa darasa la saba sitamsahau. Nimefika form 1 wakaja akina NGOs, sikujua ametoka wapi. Wakaniambia wakakumbusha kile kile cha darasa la saba, faulu science form 4 tukulipie masomo yako yote ya maisha yako. Yaani mzazi wako anakuwa hana tena kazi ya kukulipia, tutakulipia sisi na tutakusomesha nje ya nchi. Angalia hapo jinsi tunavyobakwa akili zetu katika stage ya chini kabisa. Sio soma mazingira yako ya Moshi uyajue, uyamiliki. Wewe faulu PCM, PCB tutakupeleka Marekani. Nikakutana na Marekani mtandaoni akaniambia sisi kwa tumejaza mashoga, man transgender, hatuna watu. Kazi yetu ni kwenda Afrika, Amerika Kusini kutafuta vijana waje wafanye kazi kwetu na kufanya kazi jeshini. Unganisha hiyo story utajua mfumo wetu wa elimu ukoje. Faulu science uende Marekani. Sio ni faulu kuyajua mazingira yangu. Mazingira yako ni ya wazungu wa Tanzania. Juu kuna pasuka, tujiandae na sisi kupasua mfumo wa unyonyaji tulioletewa kuanzia kizazi, kuanzia 90 na ngapi Mwinyi. Lazima tukumbushane msingi wa matatizo yetu ni demokrasia iliporuhusiwa Tanzania, kupumbaza Watanzania ili rasilimali zao zichukuliwe. Hatupewi elimu ya kuijua nchi yetu na kuimiliki nchi yetu. Tunapewa elimu ya kutupumbaza ili tuibiwe. Wanao graduate, nani anaye graduate anaweza akajiajiri? Wote wana graduate wanataka wakapige hodi kwa Bakhresa, kwa kina Mo, kwa kina GSM, kwa kina nani huko na viwanda vya Wahindi waajiriwe. Huyo unafikiri from nowhere? Unafikiri from nowhere mtu ana graduate ni mpumbavu, literally mpumbavu, hajui chochote unless labda baba yako ana kampuni akakuajiri kwenye kampuni la babako. Ndugu zangu, let's speak the truth. Gen Z wanajazwa baruti wakaenda kumalizwa mbali huko mbele, hawajui hata wanachokipigania. Twende kwenye msingi wa matatizo yetu. Nyumba ikikosewa msingi inabomolewa. Twende kwenye msingi wa matatizo yetu, mtu asikudanganye. Watanzania, juu kunafanyiwa marekebisho na sisi lazima tufanye marekebisho kwetu. Tuelimike, tusiwasomi.